Alichinjwa na akaenda akatupwa kwa mto. Unaona mto na ambayo inaitwa Mwakikuyu River. Sijui hii mambo ya kuchukuliwa kwa airport na mwanaume mwenye hakujui na unajua vizuri kabisa kabisa uko na nyege kupindukia. Hata kama ulikuwa na intention muonane alafu muachane, uende kwenyu alafu mtapanga penye mtakutana. What if huyo mwanaume amejipaka madawa akupulizie, usahau ya kwamba mlikuwa mnafaa muonane tu kidogo, akupeleke kwa gari za kwenda kwenyu, uende uone wazazi ndio urudi, ujikute umemfuata na aende akuue. Jaribu kuavoid wanaume wenye hujui kukutana na wao kwa airport. Avoid hiyo kitu. Na shindanga nikiwaambia avoid mtu kama huyo. Jua ni heri akuwe mtu kama Jackson, mtu mwenye anajulikana kila mahali. Mimi mtu kama mimi nikuja kuchukua kwa airport. Zura already ushaambia watu utachukuliwa na Jackson. Already hawa watu wanajua unakuja na Jackson ndiye atakuja kuchukua airport. Imagine mtu amekukula ukiwa na dry spell ya miaka mingi. Ile utamu yote amesikia. Badala hata huyu mtu appreciate mwanamke amejistiri miaka mingi bila kulala na mtu, badala appreciate yeye, yani asante ya punda ni mateke. The only mkono ama the only asante anaweza kukurudishia ni kukuchinja na kwenda kukutupa kwa mto after kukuibia pesa zako zote. Wasichana, why are you trusting that easily? Ni kwa nini mna trust watu hata wenye hamjui? Mtu kama mimi Jackson nikikuja hata nikwambie ni aje fulani, kuja hapa nakutakanga, kuja twende nikukule, nikupeleke mahali nikukule tu vizuri, nitatumia protection, sitakupea mimba, sitakupea ugonjwa, nitakuacha kama nimekukamua dry spell. Hautataka, wewe utakuwa utaniambia tu Jackson, wewe uko na bibi, umeoa. Mimi sitaki wewe, nataka mtu mwenye hajaoa. Sasa hawa wauaji washajua nyinyi mnataka watu wenye hawajaoa. Sasa wamekuja kwa na masudo account kwa mitandao wakijifanya wako single. Sasa wanawaambia wajawaoa, mpaka mnachukuliwa kwa airport, mnaenda mnapelekwa kwa room, mtu anakukula na ako tu na bibi, anakukula tu vizuri bila protection, anakufanyia staili zote duniani na anakuacha amekuibia pesa zako na anawacha kama amekuua. Ni saa hii tu tumeongea na Ivano, saa hii tu, saa hii. Mwingine tena pia one of us amekaa nje kazi miaka mingi, amekuwa akitumia bwanake pesa afanye maendeleo nyumbani, kumbe bwana kwanza, hebu kwanza anza ongoja kidogo. Unajua tu sema tu ongoja kidogo, at least for the first time pia.
Twende na ongoja kidogo, ongoja kidogo.
Ah, wewe wacha wewe Ivano bwana. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni sana.
Guys, ni umbea yenye tunawaambia mugoje kidogo, yani ngojeni kidogo. This is the Ivano TV together with Jackson 25 TV. Karibuni kwa show yetu. So guys, as you can see from the title, leo tunaongelelea huyu rafiki yetu. Unajua kitu ikifanyika Gulf na tuletewe story, sisi hatulipishangi kabisa, tunaongeanga tu free. Like tumeletewa hii story ya Sheila Jaruha Mutembei. Alikuwa amekaa pale Egypt miaka 10. Na hii story tumeletewa na kazini yake ambaye anaitwa Harriet Ouma. So guys, after Sheila Jaruha Mutembei kufika Kenya, amekaa tu siku 2. Akapatikana kama ameuliwa. Na guys, wacheni niwaambie, amepatikana kama amerushwa kwa Mwakikuyu River, Modete. Alafu according to Harriet Ouma ametuambia wamesha report hiyo kesi na DCI wanaendelea na kufanya uchunguzi kwa sababu wao wenyewe hawajui ni kwa nini Harriet Ouma ni kazini yake. Mamake Jackson ndio alikuwa anaongea na yeye guys, but she was in much pain, amelia sana mpaka Jackson akaachana tu na yeye, ndio tukafikia huyu Harriet Ouma.
Guys, mimi tumejiuliza, we were discussing about the story with Jackson, tukajiuliza ni nini haswa yenye imefanya Sheila Jaruha Mutembei wamuue after kufika Kenya, na ni after 2 days. Tukajiuliza kwani ni nani alikuwa ameambiwa na Sheila kwamba anatoka Egypt? Ni nani alimwendea airport? Ni nani lastly alionekana akihang out na yeye? Ni nani aliyemtumia pesa wa mwisho? Tumeweza kujiuliza maswali mingi guys. Tukaweza kujiuliza hata ni kazi gani yenye alikuwa anafanya Egypt. Ndio sasa tukagather information kwa agent mwingine. Huyo agent akatuambia Wakenya wenye wanaendanga Egypt, most of them wanaendanga direct, hawatumiangi hizi maagent. So tukakuwa tu tukijiuliza nikiwa na Jackson, ni kazi gani alikuwa anafanya huko Egypt? Ni pesa zenye zimefanya auliwe ama ni nini? Maybe alikuwa mahali wakora wakamvamia, akaitishwa pesa, akaitishwa bank pin, hizo mapassword za bank, mapassword za mapin za M-Pesa, akakataa nazo, ama kulienda aje? Ni mtu mwenye alikuwa anampangia jama, ni mtu mwenye wanajuana ama ni nini? Kwa sababu ina uwezekano kama mimi najua Jackson, ikifungua tu macho nione Jackson ndio ananithreaten na tuko watatu hapa ama wanne. Obvious, nikitoka hapa nitaenda kuchimbua Jackson, nitaenda kumchamba, kusema vile, nitaenda kumwanika. So Jackson maybe atanimaliza to cover the story. So tumejiuliza maswali mingi, na pia nyinyi guys, it is very unfortunate guys. Mtu anafika Kenya hajamaliza hata 2 days ameshaenda. Mtu amekuwa huko maybe amekusanya mapesa, amekuwa milionea. Unasikia hata wengine wanafanya kazi Saudi Arabia 2 years wanakuwa milionea. Je, na mwenye amefanya kazi Egypt na si kazi ya nyumba, na yani sio kazi yenye anatolewa Kenya direct, na yani anatolewa na sponsor Kenya, ni yeye amejipeleka. Si huyo mtu alikuanga na do. So tumeweza kujiuliza tu maswali mingi guys, yenye pia nyinyi tunaomba tu mtusaidie kujua ni nini haswa yenye imefanya wafanyie Sheila hii unyama yote guys. Karibu sana my brother, what do you think?
Yeah, thank you so much, ladies and gentlemen. Ni uchungu sana wakati wasichana wanatoka nchi ya Kenya kwenda kutafuta maisha mazuri huko nje, wakuje waweze kubadilishia wazazi wao maisha na pia vilevile waweze like kubadilishia watoto wao maisha, and then maisha yao inakuwa hijacked, wanauliwa. Ni uchungu sana. Umeexplain vizuri, huenda ikawa labda kuna watu wa labda walimkidnap wakaenda labda wakidhani ako na pesa, wakamuitisha hizo vitu zote nini, labda akawapatia wakajitransferia pesa, ama vilevile alipokataa labda wakaamua kumuua. Kuna possibility, lakini pia vilevile pia kuna possibility pia huyu msichana alipokuwa kule labda alipatana na mwanaume kwa mtandao, mwanaume mwenye ambaye alimpromise pia ndoa, alimpromise mapenzi, alikuwa anamnyongesha. Juu niko na wasichana wengi sana ambao pia wanani reach out, wanakujanga hata wananiomba advice, wananiambia Jackson, huwa tuna watch show yako na uanga unatufundisha vitu mingi, na nimekuja hapa leo niweze kukuuliza kuhusu mtu wangu. Nina plan kwenda vacation na kuna mtoto niko na yeye, kuna watu niko na wao, na hao watu namuuliza tu aniexplainie wote vile walipatana na intention yao. Na unapata hapo hivyo katika hao watu kuna maskama, kuna wakina Matara ambao sasa kazi yao ni kutafuta wanawake ambao wako desperate, wanawake ambao wanatamani ndoa. Unajua guys, wacha nikuambie, dream ya kila mwanamke ni kukuwa na familia kama ya kina the Bahatis, unaona, the Wa Jesus, unaona, watu wengi sana wanatamani kukuwa na ndoa nzuri nzuri, unaona, MC Nibo na wakiwa na huyo Cynthia. Wanawake wengi sana wenye wako Gulf. Kumbuka hawa wanawake tangu wazaliwe Walizalishwangwa labda mtoto mmoja ama watoto wawili na mwanaume, na huyu mwanaume akawatokanga. Sasa kuna mayai zingine ziko kwa mwili ambazo pia zinahitaji kutumiwa na hawa wanawake wanapofanya kazi ama wanapoishi miaka mingi, mwili inafikanga mahali inaanza kuwasumbua, hizi mayai zinaanza kuwasumbua, unaona, zinataka kutumiwa. Sasa wanaanza kutaka sana mwanaume mwenye anaweza tumia hizo mayai, na hapo ndipo mahali wanaendanga kuambukia kwa kupenda mwanaume ambaye labda yeye na yeye ako na lengo mbaya na maisha yao, ama ako pale because of money, unaona. So msichana anapoenda Kenya anaenda pale na pesa zake kwa bag, na huyo mwanaume labda anaenda anamfanyia mapenzi, na baada ya kumfanyia mapenzi anaanza kumtoanisha pesa kama vile Starlet Wahu alitoanishangwa pesa na John Matara, unaona. Na baada ya kutolewa hivyo, na kwa sababu zile lodging walichukua ni huko kwa msitu, unaona, huko ndio mahali msichana anauliwa na anabebwa usiku na anaenda anatupwa kwa mto, unaona. Sasa huenda ikawa labda huyu msichana aliuliwa kifo kama ya Starlet Wahu, unaona, kwa sababu alipenda mtu mbaya bila kujua. Wanawake wenye mnanisikiliza, nataka mlearn from this. Huyu msichana mwenye inasemekana ya kwamba anaitwa Sheila, Sheila amekufa kifo ya uchungu sana. Imagine wewe umetoa huko nje dry spell, unaenda kukutana na mtu alafu mtu anakuua. Unaona? Kitu na ambayo sasa hivi hatujajua exact ni nani alimuua. Polisi wanafanya uchunguzi, lakini mimi niko na hakika ni mwanaume ambayo ako involved. Hata polisi wakichunguza hiyo simu yake watakuta kuna namba alikuwa na chat nayo. Wakienda hata kwa WhatsApp wachunguze hata conversation yake na WhatsApp na ye baina yake na huyo mtu mwenye walikuwa na chat na yeye, watakuta huyu msichana ameangamizwa na mwanaume, na huenda ikawa hata labda ni mwanaume hajaiona na macho hivi, anamuonanga tu kwa video call, na pia labda walitoana pia kwa mtandao. Ni kama tu sasa venye mimi niko hapa, unipende nikwambie maneno mazuri, alafu sasa wakati wewe unakuja Kenya niende nikufanyie kitu mbaya. Unajua wanaume wengi wanajua kabisa kabisa, wanawake wengi wana miss kuolewa kwa sababu wanaume wengi wa siku hizi hawaoi. So hii kifo ni kifo imenionyesha vizuri kabisa kabisa, huyu mwanamke alitekiwa advantage na timu ya Matara. Mnaona hiyo ni timu ya Matara, na unaona inasemekana alichinjwa na akaenda akatupwa kwa mto. Unaona mto na ambayo inaitwa Mwakikuyu River. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Hiyo Mwakikuyu River inapatikana wapi mama? Wenye wanambao wanasema iko katika kaunti gani mama? Ni uchungu sana.
Inauma sana Jackson, lakini ina Modete.
Mudete guy, Mwakikuyu River, Mudete. Mudete si ni huko hivyo Mudete. Mudete si ama Mudete gani hiyo? Si Mudete iko Vihiga district huko. Mudete iko Vihiga district. Kwa sababu Mudete yenye mimi ninajua ni ukiwa Kisumu unaenda Kihoswa, unaenda Majengo, unatoka Majengo unaenda Mbale, unatoka Mbale unaenda Chavakali. Kwa hiyo junction ya Chavakali unapigia hapo junction kama unaenda Kapsabet. Huko Kapsabet my friend ndio mahali na ambapo unaenda before ufike Shamakhokho unafika Mudete factory ya majani. Sasa kuna mto hapo, huenda ikawa ni hiyo manake, ama kuna Mudete nyingine. Guys, tutafuatilia hii story hadi tutapata ukweli kamili guys. I promise you guys, I promise you. But wanawake wenye mko hapa mnanisikiliza, tafadhali wacha kufungukia mwanaume yoyote umepata online. Wacha kufungukia mwanaume yoyote umepata online, hata kama ni handsome aje, tafadhali usimfungukie hivyo vyote. Wewe henda kwenyu. Hii mambo ya kuchukuliwa kwa airport na mwanaume mwenye hakujui na unajua vizuri kabisa kabisa uko na nyege kupindukia, hata kama ulikuwa na intention muonane alafu muachane, uende kwenyu alafu mtapanga venye mtakutana. What if huyo mwanaume amejipaka madawa akupulizie, usahau ya kwamba mlikuwa mnafaa muonane tu kidogo, akupeleke kwa gari za kwenda kwenyu, uende uone wazazi ndio urudi, ujikute umemfuata na aende akuue. Jaribu kuavoid wanaume wenye hujui kukutana na wao kwa airport. Avoid hiyo kitu. Na shidanga nikiwaambia avoid mtu kama huyo. Jua ni heri akuwe mtu kama Jackson, mtu mwenye anajulikana kila mahali. Mimi mtu kama mimi nikuja kuchukua kwa airport, Already ushaambia watu utachukuliwa na Jackson. Already hawa watu wanajua unakuja na Jackson ndiye atakuja kuchukua airport. If kitu ikikufanyika, mimi ndio suspect wa kwanza. Na hata wakiangalia around kwa hizo CCTV wanaona kabisa huyu ni Jackson. Hii mambo ya kutrust watu wa ujui. Mtu huenda ikawa hata labda anajifunganga mask before akuje kwa video na wewe. Labda hata ile picha utapeana kwa mtandao, labda hata sio yeye amekuua. Mkuona ule msichana mwenye aliuliwa kwa Airbnb, mtu mwenye ambao tulionyeshwa ati yeye alimuua, ilikuja kupatikana sio yeye. Na hatuwezi tukaexplainiwa vizuri, hata hatuwezi understand. Yule mtu alikuwa mzungu, na kwa kamera inaonyesha kwamba mtu mwenye alienda naye kwa room alikuwa mtu mweusi, kitu na ambacho sasa hata hatujaipata jibu. Huyu mtu kwani ni ghost, anajibadilisha rangi, ni kama kinyonga. It is very painful ladies. Tafadhali ukipata mwanaume hapa amekupenda na anataka kukuoa, tafadhali enda kwanza kwenyu, kwa sister yako, kwa brother yako, tulia pale siku moja mbili, huyo mtu akuje kwenyu ajitambulishe kwa brother yako, akuje hata wajue, ama ajitambulishe hata kwa wazazi wako ama kwa watu wenyu, ajiexplain vizuri before huyu mtu mwende na yeye kulala na yeye. Imagine mtu amekukula ukiwa na dry spell ya miaka mingi, ile utamu yote amesikia, badala hata huyu mtu appreciate mwanamke amejistiri miaka mingi bila kulala na mtu, badala appreciate yeye, yani asante ya punda ni mateke. The only mkono ama the only asante anaweza kukurudishia ni kukuchinja na kwenda kukutupa kwa mto after kukuibia pesa zako zote. Wasichana, why are you trusting that easily? Ni kwa nini mna trust watu hata wenye hamjui? Mtu kama mimi Jackson nikikuja hata nikwambie ni aje fulani, kuja hapa nakutakanga, kuja twende nikukule, nikupeleke mahali nikukule tu vizuri, nitatumia protection, sitakupea mimba, sitakupea ugonjwa, nitakuacha kama nimekukamua dry spell. Hautataka, hautataka. Wewe utakuwa utaniambia tu Jackson, wewe uko na bibi, umeoa. Mimi sitaki wewe, nataka mtu mwenye hajaoa. Sasa hawa wauaji washajua nyinyi mnataka watu wenye hawajaoa. Sasa wamekuja kwa na masudo account kwa mitandao wakijifanya wako single. Sasa wanawaambia wajawaoa, mpaka mnachukuliwa kwa airport, mnaenda mnapelekwa kwa room, mtu anakukula na ako tu na bibi, anakukula tu vizuri bila protection, anakufanyia staili zote duniani na anakuacha amekuibia pesa zako na anawacha kama amekuua. Ni saa hii tu tumeongea na Ivano, saa hii tu, saa hii, saa hii. Mwingine tena pia one of us amekaa nje kazi miaka mingi, amekuwa akitumia bwana yake pesa afanye maendeleo nyumbani, kumbe bwana yake amekuwa akidate jirani, na the same jirani ndio amekuwa akimwambia vitu vitina vitina za boma, kumbe yeye ndiye amekuwa akikula pesa na bwana yake. Msichana ameenda Kenya, my friend, ameshtuka. Walioana wanaishi, my friend, bibi na bwana. It is very unfortunate, guys, ladies, lazima mjaribu ku learn from this. Mutazidi kuuliwa kama hamtasikiza. Wacheni kukontroliwa na nyege zenyu. Naelewa mko na nyege nyingi, na unajua hizo vitu mnakulanga huko hivyo, makeki nini, mashawarma, makuku, mabiriani, manyama, zinawapea nyege, zinawapea nyege, na hizo masoda soda hizo zinawapea nyege. Lakini jaribuni kujicontrol. Nyege sikuambie fuata hii, fuata hii. Hapana, wewe ndio unafaa kujicontrol. Wacha tu kuenda kulalala na wanaume ovyo ovyo. Unaona sasa huyu msichana ni mrembo mweupe, msichana mwenye ako na figa guys. Unaona venye tu ni mrembo guys. Ameenda tu namna hiyo. Why? Kwa sababu tu ya nyege. Kwa sababu tu mtu amemtumia tu jina natafuta bibi na you are the right one. Hiyo tu peke yake inakupumbaza. Ivano. Hey.
Yeah, so guys, hii story imenikumbusha ile ingine ya Rita Waeni mwenye alifanyiwa unyama na kichwa yake ikaenda kutupwa wapi? Kwa mto huko Kiambaa, na mwili ukabaki wapi? Mwili ulikuwa umetupwa kwa takataka kwa dustbin, but good luck mwili ukapatikana, lakini kila kitu ilikuwa peke yake, mikono peke yake, kila kitu simuliona ilikuwa peke yake. Sasa the same thing imehappen kwa Sheila. Mimi nashindwa ni kwa nini mnaua mtu Mumemnyang'anya pesa zake, mumemfanyia tabia mbaya, alafu munaenda tena munamutupa kwa nini? Kwa mto. Ni kwa nini mnafanya hivyo haki? Si hata mumunyang'anye pesa na mumuvunje mguu ama mkono mmoja, kwa sababu kuna watu wenye anategemewa na watu. Guys, ni kama kuku ikiagua vifaranga. Wewe unachukua hiyo kuku unaiua. Hizo vifaranga hata hazijui zianzie wapi, ndio ziko day one. Si unaona wote watakufa hao vifaranga? Ni kwa nini mnafanya hivyo? Mtu ametoka nini Egypt, miaka 10 amekuwa akisave, ako na dreams, ako na nini vision zenye anafaa azi accomplish. Mumeenda mumecut off life yake. Like seriously guys. Alafu munaenda kwa Mungu mnamwambia tusamee makosa yetu. Ati baba nifanyie hivi. Like seriously guys. Yaani mimi nimehurumia hiyo familia, nimeihurumia hiyo familia sana. Ama mimi na ama maybe alikutana na mtu vile tu Jackson amesema, huyo mtu maybe alikuwa na madawa kwa ulimi ama maybe kwa mikono, akamsalimia, maybe wakaenda kwa hoteli na maybe nini mission yake ikakosa kunini kuivana, akaona tu amuue na aende akamtupanishe. Aki enyewe alikuwa mrembo, Sheila alikuwa mrembo sana. Yaani mtu amefika Kenya, ameonekana na majirani, kila mtu amemuona, alafu mnamuua. Guys, you put yourself into that situation right now. Huyo ni sister yako ama maybe huyo ni mtoto wako amefika Kenya, amefanyiwa hivyo, na maybe huyo mtoto ako na watoto. Niambie hata majirani hapo, vile majirani huwa wanakuja na stori za jaba, wanasema nini sana? Wanasema maybe ameuliwa juu ya wanaume. Watu ni wabaya guys, watu ni wabaya sana. Ama alikuwa na dry spell, alafu badala aende atolewe dry spell na ule boyfriend wake wa kitambo, akachukuana na tu kiboyfriend kingine. Alafu huyo boyfriend wa kitambo akajua, alafu akamuvamia. Ama ni nini? Mimi hata nashindwa ni nini guys. Eh? Ama maybe alikuwa ametoka bank akaenda akatoa mapesa mingi sana, na hizo pesa akakosa kunini kuficha mahali, akazibeba tu hivyo kwa mfuko, na maybe hao wakora wakamfuata tu polepole, na sasa wakaanza kumshika akifikia mahali, ndio akakataa, akastruggle, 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 ndio sasa
Baba, mimi sijui niko sure. Confirm. Sasa unaniongelesha na niko kwa studio. Yes, endelea. Endelea, endelea.
sorry, ndio sasa akaanza kupiga maduru, ndio sasa wakamtolea vitu. Unajua mimi hata sijui ni kwa nini, ama maybe ni jirani mmoja tu alimuset up, huyo jirani akakuwa tu akimfollow, akimfollow, akimumaster, akimumaster, akaenda akamtarget, wakamnyang'anya vitu zake, ama kulienda aje? Na ni kwa nini guys? Vile Jackson amesema hii kitu ikitaka kujulikana wauaji itajulikana. Of course wataenda kwa hypo waangaliliwe kila kitu, lakini Jackson, hizo ni pesa. Huyo ni mtu alikuwa amekuja na pesa mingi sana. Pesa already saa hii haziko, zimeenda, maybe hata zimeenda. Sasa watu wa hapo family members mumewapea mzigo ingine yenye hawakuwa wametarajia. Haki hiyo kitu inauma kwa kweli. Ni kufuatilia kesi ama ni kuzika mtoto kwanza? Yaani wenye wamefanya hivyo na wasiwahi pata amani kabisa. Juu wamezima nyota, wamemzimia nyota kabisa. Guys, hata kama mtu amekosea nini, usimumalize kabisa. Usimumalize kabisa haki. Na wenye wanatoka Gulf, hata afadhali unipigie simu uniambie nikutafutie Uber. Uniambie nikutafutie Uber ukujiwe tu airport, kuliko kuchukua. Unafika airport unaona tu magari zote hapo, wewe umeshadadia. Hao watu wenye wako hapo kwa gate wote wanajua mumetoka majuu na mko na pesa.
Wako na zile vitu wanatumia, watatumia hizo vitu, watakupeleka kwa hoteli. Hata kwanza nimekumbuka story ingine ya rafiki yetu Jackson, anamjua vizuri sana. Rafiki yetu kila siku anashindianga kutuambia hiyo story. Si alikoniwa na nini na online boyfriend, pesa yake yote yenye alikuwa amefanya majuu ya miaka 3. Si alikoniwa yote na online boyfriend akimdanganya sijui gari sijui nini. Mimi hata naongea kitu yenye najua, mademu wamekuwa wakikoniwa, wengine sijui wanashikiwa nini, wanajipata kwa mahoteli. Huyo mtu saa hizo haezi amuka, anashtukia tu wakati ambao ana kitu hata kwa banki yake, hata ana kitu. Mnaenda mna romance na juu mko na dry spell, unashikwa mahali unasema niko na hii pesa babes, tutaenda kuanzisha biashara, eh? Unashikwa unasema mpaka pin, unashikwa unasema mpaka nini ya bank, pesa yote inaenda. Unashtukia, ai, kwani hapa ni wapi? Saa hizo hata uko hauna manguo, ai, kwani niko wapi? Kwani hapa ni kwa nyumba ya Mwarabu ama ni kwa nyumba ya mama ama ni kwa nyumba ya my boyfriend? Unatoka nje my friend, unatafuta njia unakosa. Hauna hata penny, hata one bob you don't even have. Hata simu imeenda, haujui unapigia nani simu. Utaanza kupigia your parents, waambie niko tao, ama uambie hapa mahali niko mimi sijui ni wapi, vitu zangu zote zimeenda, miaka 2 yote imeenda. Utaanza kumwambia hivyo. So tafadhali Wakenya tusomange vitu zingine tukiwaekea hapa, msomange na hizo vitu. Hata afadhali uende nyumbani kama hujaambia mtu, sio lazima ukujiwe kwa airport. Afadhali uende nyumbani. Ai, mi hata nimechoka Jackson, watu hawasikii.
Mimi hakuna kitu mbaya kenye kinaniumanga sana kama msichana mwenye na ambaye ako kwa mtandao anakuanga tu na boyfriend alipata kwa mtandao, atakangi hata kuambia watu anakuanga na boyfriend, na akiulizwa kama anakuanga na boyfriend na ni nani, anasemanga ati oh, mimi mambo zangu mimi siekangi public, mambo zangu za familia yangu na ma relationship zangu siekangi public. Mimi siekangi public, uwekagi public, yes. What if huyo mtu ni mbaya na labda ungemweka public angejulikana na watu wangekuona wangekwambia, guy, huyu mtu ashaiua bibi yake, huyu mtu ni mwizi, ni muuaji. Lakini kwa sababu wewe umeamua kuweka public, guys, hakuna kitu inaniumanga kama msichana mwenye ameenda kufanya kazi nje miaka na miaka, hajawahi guzwa na mwanaume, ameiva, ako tight, kila kitu imejifura vizuri. Msichana alienda hata Gulf akiwa na tumatiti tudogo, amerudi kama tu, ni tugumu vizuri tu, tumejaa tu, tumekauka kama tumekauka vizuri. Amerudi tu akiwa na utamu yote, alafu anaenda anauliwa na mtu mwizi, anamkula hivyo, anamkula, anakamua hiyo utamu yote, alafu anamchinja. Ni uchungu sana hiyo kitu, inaniumanga. Inaniumanga guys, inaniumanga, nasikianga vibaya, lakini ni sawa. What to do? Huwezi kuwa na kila kitu kwa hii dunia, lazima tu watu wengine wauliwe na wengine wabaki. Ndio hivyo ndio wameamua. So guys, mimi sina mengi, wacha tu nitafakari vile huyu msichana ameuliwa kifo mbaya, na akiwa mrembo, akiwa beautiful, na ameishi miaka mingi bila kukuliwa. Ai, ushaiona mwanamke anakufa mrembo mpaka unalia machozi. Unasikia wivu, lakini unasikia uchungu, lakini sasa ushaiona mtu yani urembo yote una imagine. Hey, na imagine ameuliwa na ameibiwa kila kitu. Na huyo ng'ombe imemfanyia hivyo, ilisikia utamu kwanza, utamu ya ajabu. Ushaikula ice cream, unakula ice cream alafu ipasuke ianze kumwagika hivi ice cream, yani utamu. Ai, bwana mimi unajua wewe ni mwanamke huwezi elewa. Wanaume ndio watanielewa. So sina maneno mengi, mimi nimemaliza show. Malizia mama, mimi hata ni uchungu.
Jackson akinauma sana kuona mtu akitoka gari, pesa yake yote imeenda. Anyway, guys, thank you so much for your time. We don't take your time for granted. Kindly subscribe to Jackson 254 TV, subscribe to the Ivano TV.
And see you in the next video. Let us know what you think about Sheila hapa chini kwa comment. Na guys, don't just subscribe. Just subscribe and turn on the notification bell. We love you so much, and please take care wherever you are. And if you are working in Gulf country, kindly pigia watu simu wenye wako Kenya uwaulize kama wako sawa, kwa sababu as we speak right now, Kenya kuna mafuriko. I wish you all the best. May God protect you all. May you achieve your dreams. Bye bye guys, and we love you so much.